Mi binafsi nimewaelewa. Ehe, na nitakachofanya mimi sasa hivi ni nyinyi kuona mabadiliko. Mtaona mabadiliko mtu amini.
Kweli?
Yani bro.
Kweli.
Yule kaka amesema anateseka na nini? Sasa hivi hamtuamini.
Yani kikubwa ni hivi bro, wewe ni kuzingatia.
Hapa ndo kwangu shoga yangu, jisikie uko nyumbani. Jamani. Hajafagia. Hajaosha vyombo. Hajakula nazi. Hajawasha moto. Jamani. Mimi nifanyaje jamani?
Lakini shoga yangu, si unajua wafanyakazi wa ndani.
Hebu ngoja kwanza.
Basi nakwambia mimi sijakatalia.
Na kama mwenyewe umeona hilo bro, sisi tunashukuru. Tunashukuru. Sisi tunataka amani bwana, tunataka mtu ishi vizuri.
Sawa, ila shida. Hello. Tu.
Njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka. Tu nini? Tu nini?
Bana nani maskani? Maskani naona kuna vitu kama vimetokea maskani.
Ah, kuna issue.
Oya, fresh basi baadaye.
Oya. Maskani kweli? Hebu ngoja, hebu tuende. Ah, msafu na mama.
Asante ndugu. Maana mpaka nishachoka. Maana huyu mtu kila siku yaani ninazozana naye.
Usijali kawaida.
Kuhusu haya mambo haya. Hebu angalia jamani. Haja kuna hata nazi mwanamume. Mambo gani haya jamani? Hebu ngoja aje kwanza. Haya.
Go baby.
Ulikuwa wapi?
Sorry.
Koma. Mfagio ule pale. Shika mfagio ule uanze kufagia sasa hivi.
Dakika moja tu, dakika moja. Shemeji habari?
Sawa, shemeji yangu.
Unioni?
Ah, samahani. Samahani mke wangu.
Wewe na suruali yake vikana vuka maji.
Hii hata suruali nataka suruali za jeje.
Unaona buti lake hivi. Buti ya jeje itakuwa hilo?
Ah, suruali ya jeje.
Kwenda huko. Unaona matako yake yalivyo bandana tu. Ananiboa.
Kwa hiyo shoga yangu huyu ndo anafagia, anapika, anafanya kitu hapa nyumbani.
Shoga yangu, unajua maana ya juju wewe? Unajua maana ya juju wewe? Shoga yangu hawa usipowadhibiti wewe watakudhibiti.
Kwa hiyo wanaume wa hivi hadi wewe wapo ndugu yangu?
Shoga yangu wapo, kwa nini wasiwepo? Shoga yangu waganga wameweka kwa ajili gani? Anaamka asubuhi baba, anafagia huyo, anashangaa tu leo kukuta mazingira hapo hivi, yani sikumuelewa.
Kwa hiyo hapa tumeishi na shida na
Anawasha jiko shoga yangu asubuhi anaamka na kufanya usafi. Mambo kama yote shoga yangu. Hapa mimi nakaa tu kazi yangu ni snap. Watu wa
Mke wangu za utokako?
Nzuri.
Kwema eh? Nilikuwa nazunguka zunguka ndugu zangu walikuwa wanasumbua sumbua.
Na siwapendi hao mimi.
Nimefanya Nimefanya kuwakimbia.
Kwa hiyo shoga yangu siku hizi hata uhangaiki.
Ah, kuna nini shoga yangu eh? Nikiingia ndani shoga yangu snap kama zote. Kuna shida shoga yangu?
Shemeji unamwaga nazi.
Ah, naiona.
Wewe mwache tu afanye kama vile hiyo.
Naiona mke wangu. Alafu shemeji yangu nataka nikununulie nani dela hilo nimpe na mimi mke wangu nilie kama mfanane.
Shemeji yangu madela yapo kibao.
Yapo eh?
Kila aina.
Ah, yeye achague. Ah basi.
Odi jamani wenyewe.
Karibu.
Karibuni.
Ndio. Kwema.
Salama.
Hapa shemeji.
Nzuri.
Blaza ni chai. Bro, tulikubaliana nini na unafanya nini?
Kuhusu nini tena?
Lakini ulituahidi kwamba umebadilika na hutokuna kuna tena nazi. Mbona unakuna tena nazi sasa?
Anasema kulirekebisha nisema mimi.
Bro, unatukataa? Dakika 5 hazijapita tumetoka kuongea. Labda tukiongea na wewe ni tatizo, labda wewe kichwa chako ni kigumu huwezi kuelewa. Shem, bro, ngoja tuongee na shemeji. Shem, unajua kipindi unakuja kwetu sisi tukuoe, tulikuona ni mwanamke mzuri kweli, kumbe paka shume.
Lakini kumbe
Labda tuongee na shemeji.
Usongee mke wangu. Usongee kwa sababu mimi na huyu mke wangu unajua mwili mmoja.
Kweli unachokisema ni kweli kabisa, wewe ni mwili.
Mimi na huyu mwili mmoja.
Shemeji, unajua hata mimi naogopa sana. Wakati tunakuja kwenu ukataka mahali ndoo moja maembe. Nikajiuliza kwa nini unataka mahali ndoo moja maembe? Wewe kichwani kuna akili au kuna maembe? Wewe una maembe.
Maembe.
Una mambo ya ajabu.
Unaona anavyonitukana, unaona?
Sio matusi.
Hayo matusi.
Sio matusi. Mwanaume gentleman.
Huwezi kuwa hivi.
Huwezi kuwa hivi.
Sasa huyu gentleman ndio hii anakuweka hivi sasa.
Wanaume gentleman ya kwako labda sio dunia ya leo.
Sio sayari hii.
Hii ndio sayari sasa ya kwetu sisi. Unamsaidia mkeo kazi za nyumbani. Nyinyi ndio maana mnatembea tembea, hamna sehemu shughuli za kufanya na mkeo wake zenu.
Nani alisema unakuna nazi?
Unakuna nazi. Utafanya kazi saa ngapi? Ni mwaka wa 6. Shemeji anavaa visuruali, atemi mate, hana mimba, wewe unakuna nazi. Maana yake nini?
Inahusiana na mimi.
Maana
sio inahusiana vipi inahusiana?
Wewe bwege. Wewe bwege.
Alafu usinijibu mimi bwege.
Nakwambia wewe bwege
mimi bwege.
Sio bwege tu kakaekwa kwenye kichupa.
Ndio.
Unakuna nazi?
Ndio.
Unapika?
Wewe umepigwa.
Sijapigwa.
Umelogwa wewe.
Umelogwa, wewe umelogwa.
Nini?
Yes. Wewe umelogwa.
Yaani mimi nimelogwa?
Umelogwa.
Kwa hili mimi kiukweli nasema ukweli, umelogwa.
Mimi nimelogwa?
Umelogwa.
Kabisa umelogwa.
Subiri kwanza. Yaani mimi nimelogwa.
Sikiliza bro. Sikiliza bro, sawa?
Hebu usishike kwanza.
Pima, mwacha pime.
Usishike kwanza. Usishike. Hivyo inawezekana kaloga kweli huyu?
Sio inawezekana. Huyu amekuloga, tena amekuloga vibaya sana. Na amekuwahi amekupiga moja tu umeisha.
Sijalogwa wewe. Sijalogwa. Sijalogwa. Sijalogwa.
Okay, sawa.
Yeye vipi nyinyi?
Hili ni sikio la kifo, sawa? Alisikii dawa. Tumwachie Mungu.
Nasemaje? Wewe mwachie Mungu. Mimi niko ndani ya uwezo wangu. Sijalogwa.
Tunashukuru sana.
Sijalogwa. Msinani. Nyie vipi nyinyi? Mimi nimelogwa mimi?
Shemeji.
Eh?
Aliyelogwa ajijui. Ila mimi huyu shoga yangu namjua kindakindaki. Namjua tangu enzi hizo mpaka saizi huyu. Utakuwa umemloga kaka watu, mzindue, kumfanyisha mikazi sio vizuri. Sio vizuri.
Babu wewe kwenda huko kwenda.
Wewe mwanamke
Mimi naenda lakini
Achana na wewe toka toka, nataka kuona nyumbani kwangu mbea mkubwa.
Mimi sijalogwa. Kuna nasi nimelogwa.
Baby bwana usiwasikilize.
Kufagia nimelogwa.
Akili hawana.
Sikupeta peta mchele. Unajua mimi kwangu kuna vitu mimi na sivielewelewi.
Baby bwana achana navyo, achana.
Kuna muda mimi kama nafunguliwa ni dirisha nione kama nimelogwa kama sijalogwa. Unajua naona kama nimelogwa sijalogwa. Unajua naona kama malaika Mungu anajua kama mimi nimelogwa.
Kuna nazi bwana Fili. Mimi na njaa.
Hivi kweli kweli kumsaidia mke wako kuna nazi ni kulogwa?
Achana nao, hawana akili hao bwana, hawajui mapenzi, hao ndo mapenzi.
Hebu subiri kwanza bwana. Malaika Mungu namuona. Ananiambia mimi. Alafu sikiza. Hebu wewe umeloga wewe. Nyanya weka hizo. Na nini na nini? Je, ungetaka baba yako nimegeuze kuwa chungwa?
Ndiyo, ndiyo nakubali.
Kisambu kile la Meto Plova aliyebimwa na tembei pasi ya mke abongo bina sia kangata. Yeah. Yes! Yes! Umeona? Yeah. Yeah. Ah. Washanchanganya.
Chochote kinaweza kutokea maishani, ndiyo maana First Assurance wapo kwa ajili yako kwa huduma za bima tofauti ikiwemo bima ya gari, bima ya moto, bima ya wizi, bima ya kusafiri na bima ya ajali. Wasiliana nasi leo. First Assurance, Security and Service.